Kenya, the land of creativity. Naona tuko na Samia Suluhu kadhaa. Hebu angalia hawa na uniambie which Samia is Suluhu in.
Nimeona kuna mwenendo, trendi, mtiririko ya wanaharakati kutoka Kenya. Wanakuja hapa kutuharibia kwa sababu kwao kushaharibika jamani. Na asubuhi nimeona wamesema kwamba nimekufa. Jamani, wote warudi kwao kwa sababu wameharibu kwao na hatutaki maneno yao, waende, waende. Tuko sawa sisi. Asante, asante sana madam. Asante sana.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa.
Tumeanza kuona mtiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z, Gen Z, Eh?
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term.
Eh?
One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa.
Imla. Utovu wa nidhamu wa watoto wa familia zingine hatutaruhusu huku kwetu. Andika.
Haya. Madam, mnafanya dictation.
Andika imla, utovu wa nidhamu.
Unaumiza mtoto. Mama anakuchapa. Ama umeumia? Ah, wewe unaumiza.
Tunafanya imla, tunaandika, andika.
Mna dictate mtoto unamchapa. Unajua tunamsikia tukiwa wapi? Wacha kuumiza mtoto, ndio maana tumekuja sababu unaumiza mtoto tunasikia tukiwa mbali. Mtoto, wacha mtoto akuwe mtoto.
Tunafanya imla, shida iko wapi? Na ni mtoto wangu na ako kwangu, wewe umetoka wapi?
Wewe you are being mean. Dada haki wewe you are being mean. You are a mean dada. Hebu nikuulize, wacha niulize swali madam. Sasa mama wewe, Suluhu ni kumtia tundu mtoto. Juzi umemtia matundu akakuja, si mlimshoot, mlimtia matundu. Anakuja kwetu ati huko ndio kuna dawa. Ndio maana tunateta. Wewe mwenyewe ukigonjeka utapelekwa wapi? Sasa wajifanya mzuri, hautaki watoto wako watoke. Lakini saa zile kuna shida wanatoka na wewe mwenyewe unatoka, wewe kama mtu mkubwa utatoka ukuje kwetu. Si ni kweli?
Watoto wenyewe ni wangu.
Are still misbehaving, please respect the OG. Mnajua OG anaweza rap dictionary mzima na maliza na bado sasa swali aanze kuwaitisa maneno zingine. Nyinyi hakuna kitu mnaweza rap sasa swali. The only thing mnaweza rap sasa swali labda tu kurap blackboard. Na ni ya mashashi naomba na kuambia Watanzania tafadhali heshima idumu juu sasa swali we are really focusing on important things. Si mliona siku ingine hapa hivi tukilaunch mamissile mpaka na marocket kwenda space. Sasa swali nyinyi sasa si tuliwaambia nyinyi ni ka small country, you are still upcoming artist, why you trying to interfere with us? Nyinyi the only thing mnaweza launch sasa swali labda kulaunch album. Na ni ya mashashi naomba na
Tanzania sisi watoto wa mama mmoja. Ya waziri, ndio waziri. Barabara nzuri sana, ila tujaribu pia tuwache wananchi watembee, ila tukijenga barabara mingi sana Watanzania watakosa kutembea, ila tuendelee na huo moyo mkunjufu. Tukitoka nyumbani nilizima pasi, nilizima pasi nilipopiga nguo nikazima, nilizima. Asante. Haya basi, asante, asante mama. Sikuzima pasi, kuzima.
Njoo basi, njoo, njoo, usije ukaniacha. Security. Usije, mimi nawapenda Watanzania lakini usije ukaniacha.
Yule bibi yake wa pili kaachana na yeye.
Ndio dola. Njoo, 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 njoo. Waziri yupi? Huyo hapo kulia au kushoto?
Huyo wa kushoto.
Kushoto. Achana bibi yake.
Mwingine wa kulia hapa.
Usimwangalie, usimwangalie, usimwangalie. Watanzania hoye!
Mama anapita, mimi ninakazwa.
Wamama hoye! Watanzania hoye! Ila tumekuja kuopa, tulia nimalize kata tulia.
Ninakazwa.
Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ila tu wagani wale wale kushoto na kulia.
Wale watoto wamesimama pale wanafanana na Diamond. Wale pale
Ile maneno tunaambia watu wa Singida.
Watoto wale wa Diamond kabisa.
Dodo, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe. Mtoto kafanana na nani? Hebu ondoa barakoa. Hebu ondoa barakoa.
Diamond, Diamond.
Mtoto wa Diamond huyu. Sivyo? Mtoto wa Diamond huyu. Kichwa Diamond, mdomo Diamond, masikio ya Hamisa. Masikio ya Hamisa, sivyo? Hebu dance kidogo, dance kidogo. Dance kidogo. Diamond huyo basi. Tuwe na shule ya Diamond Primary
Wasafi Diaper.
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi Diapers
Primary.
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi kipi? Maternity.
Maternity. Toy shop.
Ama sivyo? Ya? Na pia tuwe na Diamond Toy Shop. Ila amna baby shop.
Baby shop.
Ila tutunze Diamond kama jimbo.
Wasafi mattress.
Jimbo. Na kwa Diamond mwenyewe tumpatie Wasafi mattresses.
Tuwe jimbo kivyake.
Wasafi nini? Mattresses, sivyo? Ila tukimalizia, ningependa DJ atuchezee ile wimbo wa Zuchu wa Tanzania.
Hapana, TikTok, tufanye TikTok.
Watu wapendi hiyo, wapendi wimbo wa Zuchu?
Hapana, wanataka TikTok.
Ila naambiwa kuna ile mpya inaitwa TikTok.
Ai, chu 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 chu.
Mwataka TikTok?